Nurat,
Abe.
shida nini? Kuna tatizo gani?
Nahisi tu kichefuchefu, ila nahisi ni mtibuko tu wa tumbo, ila nitakuwa sawa.
Nurat, usitake kuniambia kama wewe ni mjamzito.
Yeah. Mi nahisi hivyo mume wangu, nahisi itakuwa mi ni mjamzito.
Nurat, kumbukumbu zangu, kichwa changu, akili yangu inaniambia sijakutana na wewe kimwili tangu mtoto apotee. Nataka kujua hiyo mimba umetoa wapi?
Hapana mume wangu, wewe utakuwa umenielewa tu vibaya, ila mi sio mjamzito, nahisi ni hali ya hewa tu, ila nitakuwa tu sawa.
Ndoa yangu inanichanganya. Hey, yeah, ndoa yangu Baba inusuru we. Hey, yeah. Ndoa yangu inanichanganya. Hey, yeah, ndoa yangu.
Mama ashaniambia nende kule kwenye vikoba nikajiunge.
Nilikuwa naenda kwa Mama Asha kwenye vikoba, nilikuwa najua naweza nikarudi. Una lolote, mnafiki mkubwa wewe. Sasa unaenda kwa Mama Asha sababu masuala ya vikoba sio masuala ya vibegi. Kwa nini hujafunga mlango wangu hapa? Mimi narudi hapa nakuta mlango uko wazi. Masaa 3. Hawa vikoba gani kwa masaa 3? Sasa wewe usijifanya chizi. Nataka mimi nikuonyeshe uchizi wangu. Sitakuruhusu uondoke. Nisikusikie. Oh, nataka nisafiri, nenda kwa kabebi. Nikusikia hakuna kusafiri. Na hiyo 50,000 sikupi.
Mume wangu, swala la kuchelewa kuja nyumbani na kwenda kwa mtoto wangu kabebi linahusikanaje? Nisamehe mume wangu, nisamehe, sitarudia, nisamehe.
Ita mvua, ita mvua, ita mvua, ita mvua. Usishushe mikono. Ita mvua hapo. Nitapasua bichwa hili. Mbavu wewe. Sasa nikusikie. Nikusikie. Unataka kusafiri, hakuna kusafiri hapa. Mpumbavu wewe. Vikoba, vikoba wa nini?
Sirudi mume wangu, nilikuwa nimeenda kuangalia ile 50,000 kama nitapata.
50,000 ukapata? Hivyo unavyofikiria mimi siwezi kukupa 50,000? Eh? Lakini nashindwa kukupa kwa sababu ya ujeuri. Sikupi kwa sababu una ujeuri wako huo ndio nakuponza. Pandisha pesa nitakuvunja mimi. Fala wewe. Nakwambia naingia ndani. Naingia ndani. Nikitoka nikukuta hivyo hivyo. Ole wako nikuta umeshusha mikono. Makaribu ukishusha mikono nitakurukia mzima mzima. Mwana alamu wewe, mwana mjalana fiti ni hasa na wewe. Mwana mpira mkuta labda anakutafuta. Nyo, foko foko foko. Shusha mikono uone. Usijeuri.
Nisamehe mume wangu, nisamehe, sirudi. Mume wangu, nisamehe.
Sasa shoga yangu, hapa sijakuitia habari za umbea wala nini. Kuna jambo nimekuitia hapa, nataka unisaidie.
Kitu gani tena? Mbona kama unanitisha udugu?
Na nitakutisha kweli? Yaani sio kwamba nakutisha, yaani nitakutisha kweli maana. Mama, kama unavyojua mimi sina mtoto. Kama unavyojua sasa mume wangu anavyopenda mtoto. Kwa kipindi hicho sasa mimi nilikuwa sina uwezo wa kubeba nini? Ya kubeba ujauzito. Kwa hiyo basi nikaamua kwenda kijijini kwetu. Kuna dada mmoja ambaye ni rafiki yangu. Tukawa tumepanga dili na alikuwa ni mjamzito. Nikamchukua yule dada nikamleta wapi? Nikamleta huku mjini. Nikaja nikamwitia mume wangu hapa kwamba mimi ni mjamzito, lakini mimi sikuwa mjamzito. Pia yule dada sikuishi naye hapa nyumbani kwangu, ila nilimpangia huko. Nilivyompangishia huko nikawa namlea yule dada mpaka akaja akajifungua.
Nikamwitia mume wangu kwamba mimi nimeshajifungua. Lakini hapo tumeshaingia makubaliano na yule dada kwamba atakapojifungua atanipa ule mtoto. Kwa hiyo alivyojifungua na mimi nikaenda kumchukua nani? Nikamchukua yule mtoto. Nilivyomchukua yule mtoto nikaja nikakaa naye hapa. Mume wangu akiwa anaenda asubuhi kazini, yule dada anakuja kumnyonyesha yule mtoto. Baadaye anaondoka. Yaani mume wangu akirudi yeye anaondoka yule dada. Baadaye sijui yule dada akanibadilikia nini sasa, akaja akamchukua yule mtoto. Yaani akamuiba. Mimi nimetoka nje, nimemwacha mtoto hapo nje, naingia ndani, narudi nakuta yule dada amembeba yule mtoto. Nilichokuitia hapa, nataka uwe kama dada yangu. Yaani wewe kama ni dada yangu. Kwa sababu sasa ndugu zake mume wangu wameshakuwa wa moto. Wananijia juu mpaka nakosa amani. Nataka usimame kama dada yangu. Ili hata ndugu zake, maana ndugu zake wameshakuwa wa moto hatari. Yaani nataka watakapokuja hapa, yaani hata wakisema labda wanataka kunishika wanipeleke polisi, wewe unikingie kifua kama dada yangu.
Hii ngoja kwanza. Yaani unavyotaka kuniambia ni kwamba shemeji hajui kama ulimchukua mwanamke kijijini ukakaa naye hapo nyumbani akiwa ni nini? Mjamzito. Tuendelee.
Mume wangu, na habari njema nahitaji tuongee. Nimepata nauli, nilikuwa nahitaji ruksa yako niende kwa Kabebi. Lakini mume wangu usinihisi vibaya, nauli nimepata kwenye vikoba.
Yoyo. Mke wangu, uko unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi mume wangu, nimepata nauli, nilikuwa nahitaji niende kwa Kabebi. Si unajua mama alivyoniambia nitakiwa niwahi kule kijijini nikamsikilize mtoto wetu.
Kwa utakosafiri?
Ndio.
Lini utakuondoka?
Naondoka kesho maana nimeshajiandaa.
Ah, kesho. Haya. Shika kwanza. Baadaye.
Mume wangu, lakini si uliniagiza maji, mbona hujanywa?
Ah, nilisahau. Shika. Baadaye bwana.
Sikuishi naye yule dada hapa. Yeye nilimpangishia. Nilichofanya tu ni kumchukua yule mtoto wake, nikawa naishi naye hapa, lakini mume wangu mimi akienda asubuhi kazini anakuja kumnyonyesha kisha anaondoka. Yeah.
Huo mtihani. Lakini mtihani wako unaweza kawa mkubwa na pia unaweza kawa mdogo kwangu, kwa sababu si unanijua mimi nikiamua vya kwangu hakuna mtu anayekatiza hizi kona zangu. Ila na kingine nako shoga wangu una majanga. Dada una majanga wewe. Yaani ukimsikia Ngombali Mwilu, ah wewe mbona Ngombali Mwilu? Tuliyemsoma kwenye vitabu na kuona kabisa niwe picha yangu hii hapa inakuja, picha yangu Ngombali Mwilu inakuja kabisa katika uso wako. Lakini usijali, hapa ndo umefika. Jambo limefika kwangu mimi tena Mama Judi. Sina baya, fanya kama unaona. Dada, nitasimama. Nitasimama kama ndugu yako unaonitaka kwelikweli. Nitakuwa dada, nitaufunga mkanda na viatu nitavivaa na kamba nitakaza. Upo?
Oh. So kuna ugeni?
Ndio, dada yangu wewe.
Dadako? Dada yako yupi sasa?
Sasa mume wangu. Sasa ndugu zangu utawafahamu wote. Huyu ni dada yangu, wewe ile kwamba huyu ni dada yangu.
Nashukuru sana kufahamu shemeji.
Hivi ni vitu vyangu kabisa. Nilichelewa wapi kumuona mimi? Yaani nitafanya juu chini mpaka nimpate. Siwezi kumwachia kirahisi rahisi hivi.
Dada.
Mimi nipo ndani mkeo.
Nakuja.
Hapana, kwa kweli. Uvumilivu utanishinda. Mimi alivyoniambia kwamba mwanaume wake sikuwahi kumuona mimi jamani, Mama Judi nilichelewa wapi?
Mimi nilijua labda mtu andunje, kumbe mtu kapaa angani namna hii. Baba mweusi kama usiku wa giza. Baba toru jamani, kifua kimekatika namna hii. Shoga yangu utanisamehe. Huu msaada unataka nikusaidie? Asubutu, siwezi kukusaidia. Kama na ushoga na ufe. We, kwa kitu kile cheusi kama mninga. Ah, we. Watu wanapewa jamani rangi wewe. Watu wanapewa rangi wasikwambie. Hapa sasa kinachofuata. Mimi ndo nishakuwa dada. Atajua mwenyewe kama nimezaliwa ni tumbo moja au dada yake. Yaani manza nimeshaitwa dada na mbele ya shemeji. Naenda kusomba kila kilichokuwa changu. Makazi ndo yamefika. Hii 45 sio 32 mchikalia maovu.
Bwana kijana, bora hata nilipokutana na wewe. Yaani nilikuwa nakutafuta kama pesa. Kila maskani kwako nikienda, unaona kutoka sasa hivi hapa, mara kala kushoto, mara kala kulia. Kwa hiyo nilipokutana na wewe bwana kijana bwana, mimi nimefurahi. Kwanza mimi sikufichi. Mimi shabiki yako namba moja. Kwa sababu wewe mjinga unajua kukidukisha mtaa mzima, ukikuona unajua chuma hiki hapa. Mimi shabiki yako namba moja na kukubali mwanangu. Nigee tano kwanza. Sasa mimi nataka nikupe dili. Nataka nikupe kazi. Mke wangu anataka kusafiri. Aende kwao kijijini. Sasa mimi nilikuwa sitaki asafiri. Sasa plani ambayo nilipanga, nikasema nikukutafuta wewe ukinisaidia hii kazi itakuwa fresh. Nataka mke wangu mkabe. Uchukue hela. Maana atakuwa na shilingi 50,000 kama na something hivi za kula njiani. Kwa hiyo mkabe, utachukua hela. Ukichukua hiyo hela utaletea hiyo 50,000.
Shemeji, shemeji, shemu. Shemeji, nafikiri mpaka sasa hivi ushanifikiria na jibu langu liko tayari. Sasa kuanzia sasa hivi mimi naye tushakuwa wapenzi.
Hivi wewe unahitaji upenzi gani? Au unataka mapenzi gani? Hebu nisikize nikwambie kitu. Hicho unachotaka wewe hakiwezi kuwa. Hakiwezi kuwa hata kidogo. Alafu shemeji, wewe unajua dhahiri kabisa kama yule ni mdogo wako. Kwa nini unafanya vitu vyote hivi? Unahisi ninavyokaa kimya, unavyozungumza ujinga wako, mimi na appreciate. Nielewe. Hicho kitu hakitoweza kuwa.
Kumbe hutaki mtoto wako eh? Eh? Yaani ninavyokuangalia kabisa hauna shida kabisa ya wewe kuhitaji kupata huyo mtoto wako. Wewe kumbe hutaki mtoto wako wewe. Sasa sikia nikwambie, umetaka tu kwa wapenzi, hujataka mimi naye ni wapenzi. Sijui unanielewa? Mimi ndo king'ang'a. Mimi najua kung'ang'ania. Mimi ruba, alafu siwezi kuachika kama unavyoniachia kizembezembe kiasi hicho. Upo ba mtu?
Hivi faza wewe uko sawa kweli wewe? Yaani mimi najua unanipa mchongo, kumbe unanipa mchongoma. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya maslahi yangu mwenyewe na maisha yangu dakika ya mwisho. Wewe unanipa dili, dili yenyewe kumbe dili yenyewe mchongoma, sio dili wala nini. Kwa hiyo mwanangu mimi nikafanya kazi kwa kuhatarisha maisha yangu, afu nikufaidishe wewe. 50,000 yote nikuletee ndo nini sasa hivi? Sasa bora niache na maisha yangu tu.
Ah, basi nimekuelewa. Nijichanganya kidogo. Mimi nijue ukinipa 50,000 na kulipa mimi. Basi haina shida. Wewe utakula 30, mimi utanipa 20,000. 30 utakula ya kwako hiyo. Yaani sikutaji hiyo.
Hapo umetisha, hizo ndo kazi zangu mimi. Baridi sio kesi. Kazi yako nitakaanza lini?
Eh? Na nafikiri anasafiri kesho. Nafikiri kesho ila mimi nitakuwa nakupa feedback. Uso na simu au ndo simu ndio sheka bondi?
Mimi sina simu.
Simu hauna eh? Ah, hiyo kazi.
Wewe toa dili, chelewesha mchezo, mimi ndio nafanya naondoka lini?
Anaondoka kesho, nataka kesho mida kama mida ya saa 4 saa 4.
Sikia faza, mimi kwa sababu sina simu. Simu sema naondoka kesho. Baridi sio kesi. Mimi mapema tu asubuhi nitaanza kulanda mtaani kwako, nitaanza kuvizia mapema tu.
Ah, haina shida. Ila bana, wala sije kaua bana, sije kaua mke wangu yule. Wewe chukua hela tu fresh.
Amna, sio michongo yangu. Wewe usimeniambia nifanye kazi tu. Usiwaze. Imeisha hiyo faza.
Basi sawa bana. Shukrani bwana, mimi naondoka bwana. Ah.
Umetaka sio wapenzi na utataka sio wapenzi. Nielewe ninachokwambia. Alafu kumbe nyinyi mnachukua masiala. Asa ngoja nikwambie. Yaani wewe na mdogo wako, namchukua mdogo wako na namtia polisi. Yaani mimi namuweka ndani. Yaani wewe mnaonekana vitu vingi mnavijua. Kwa nini mnafanya hivyo? Mbona mnaishi kama wanyama? Nadhani utakuwa ushaelewa nilichokisema. Sitorudia tena. Alafu sio unataka kuishi vipi wewe? Sio utaishi namna gani? Na unajua dhahiri kabisa yule ni mdogo wako na sitaki tabia ya kuniona unanitaita kila wakati. Sihitaji hiyo tabia. Sitaki kabisa. Uone kama unasababisha matatizo. Ni bomu unalotengeneza wewe. Unanifuata na kuniambia unanipenda, unataka ili iweje? Alafu sitaki kuona tena unaniambia hizo habari. Ni hivi, kwa hichi kipindi sio kabisa kuongelea hayo mambo. Yaani mimi nilidhani shemeji utakuja utakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Na kuniambia shemeji, sasa hapa tupite njia hii, tufanye hichi, tufanye kile, ili tufanikishe hili jambo. Unakuja kuniambia upuuzi. Huo ni upuuzi unaoniambia wewe. Ni ujinga usiokuwa na miguu wala kichwa. Kwa nini unafanya hivyo? Sitaki kuona hizi habari. Sitaki kusikia tena hizi habari. Wewe vipi? Yaani umepewa ukubwa lakini unashindwa kutumia utu uzima wako. Ovyo.
Polisi tena? Bwana atajijua mwenyewe. Mimi ndo nishamwambia. Yeye ndo bamkali na mimi ndo mamkali. Ametaka ndo ishakuwa, hajataka ndo imekuwa. Mimi ndo mama Judi. Huwezi kunikataa hivyo kizembezembe. Unanikataa kama nani? Na kwa nini unikatae? Nitamuonesha, usubiri.
Oa, tulia, tulia, tulia. Achia ibegi. Wewe, we. Sitaki mapepe na sitaki uniharibie kabisa siku yangu. Taratibu, achia begi. Achia begi taratibu nini? Achia begi. Tulia taratibu. Sitaki mapepe, usinicholeshe. Hichi kitaa chote kinajua kabisa mimi naishi vipi. Tulia. Unaelewa vizuri? Sasa tulia. We. Nini? Tulia, nimekwambia nitakukata mkofi wewe. Au unatulia? Hivyo. Tulia hivyo hivyo, kausha. Shika mtandao, shika. Kausha. Kelele nini?
Wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Alokupa ruksa kunibusu wewe ni nani? Hivi unachokifanya unahisi ni sahihi? Okay, sawa. Umekuja umefanya ujinga wako, amekuona mdogo wako. Mbona kichwa kikubwa na utumia akili? Nyumbani kwangu sipendi ujinga. Nitakufukuza hata kama shemeji yangu. We vipi?
Baba mtu nini jamani, bamkali? Ya nini kutatalika kama bisi ziko kwenye kikango zinakaangwa? Vipi? Umependa busu langu eh?
Kwa busu gani? Kwa busu lipi? Tena ukome. Yaani ukome kunifatafata. Sihitaji, mama sitaki. Hivi nyinyi ukoo wa aina gani? Yaani kuanzia wewe mpaka mdogo wako wote hamna akili. Yaani mmejaliwa vichwa vikubwa lakini hamna akili nyinyi. Hamna akili. Wewe
Mbona nasikia makelele? Kuna nini kwani?
Sikia wewe.
Mwambie huyu mwanaume wako, kaa naye chini umfunde na afundike. Kama kweli anajiamini, katimia kuanzia juu mpaka chini, akuchukua wewe akupeleke huko polisi, alafu akakufunge. Hapo ndo atanijua mimi ni nani, mimi Mama Judi au Mziwanda wa Judi. Mpuuzi wewe.